Ya, namshukuru Mungu tena nimepata nafasi na kibali hichi cha pekee sana. Leo natamani kushare na wewe a simple thing, kitu kimoja kifupi kirahisi cha kwenye mziki. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza minor 7 piano chord, minor 9 piano chord and minor 11 piano chord. Lakini at this lesson mwishoni au mwanzoni, ukipenda usisahau kulike, kushare, pia kusubscribe this channel. Tutajifunza vitu vingi sana. Hivi ni vitu vya msingi, kwa hiyo usipovielewa sasa hivi baadaye vitakusumbua sana. Unaweza kuwa umepita makanisani, umepita wapi, umepita sehemu mbalimbali, nakwambia tengeneza minor 7, au mtu unakuta ameshika minor 7, minor 9, au uelewi namna ya kutengeneza. Natamani tujifunze, then vitakusaidia sana mbeleni na baadaye tutakuja kuona umuhimu wake kwa mbeleni. Let's jump to the tutorial. This is Ben Piano. Karibu. Okay. Kwenye key C, kitu cha kwanza lazima ujue kwamba scale zile do re mi fa sol la ti do kwenye hiyo key husika. Tukiwa kwenye C, key C as a reference key, do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Alafu lazima ujue zile scale degree zina maana gani, au kwenye kila scale degree kuna ina sifa ya kuwa nini. Nimekwambia namba 2 ina sifa ya kuwa minor, na namba 6 ina sifa ya kuwa minor, na namba 3 ina sifa ya kuwa minor. Ukitaka kuelewa vizuri namna ya kutengeneza hizi, angalia kwenye lesson yangu moja nimekuelekeza namna ya kutengeneza minor triad chords na major triad chord na diminished major triad chord. Sasa kitu cha kwanza tunaanza kutengeneza minor sevens. Nikiwa kwenye key C nikishika hivi, this is major. Kinachonipa tonality ya hii kuwa major ni hii namba 3, hii toni ya 3. Nikitoa hapa tunashindwa ku identify hichi kitu. Lakini nikifanya hivi, hii ndio inaleta tonality. Na nikwambie kitu minor, it means kwamba kitu kime deviate from normal, yani kime deviate from normal. Umeona? Kwa hiyo nikitoa hii hapa nikirudisha nyuma hapa natengeneza minor. Umeona? Hichi kitu hichi hapa. Nikitoa hapa nikifanya hivi natengeneza minor. Kwa hiyo mpaka hapa tumepata C minor. Kwa hiyo minor yoyote unatengeneza kwa kutoa hii third, unashika nani zako mbili, hii third una flat 3 unatengeneza minor. Unatengeneza minor. So nikitaka kutengeneza minor sevens piano chord, minor sevens, hii ni means kwamba nakuwa nimeshika hizi hapa. Umeona? Naangalia noti yangu ya 7 ni ipi? Noti yangu ya 7 ni 1 2 3 4 5 6 7. Huku nikiwa naendelea kushika hii noti yangu ya 7. Nikisema minor sevens it means kwamba hii 7 nimefanyia nime flat, yani nimerudi kinyume yake. Namba 7 nikafanya hivi. It means kwamba nimefanya minor sevens, nimerudi nyuma yake. Yani ni mimi nime deviate from normal, imekuja hivi. Kwa hiyo mpaka hapa nikishika hivi, mpaka hapa nakuwa natengeneza minor sevens piano chord. Yaani kinachoniwakilisha this is minor and this is hii hapa. Sasa kwa kifupi tu ili uweze kutambua haraka haraka minor sevens piano chords, unaenda kwenye flat 3. Kama ukishika 3 hii hapa, flat 3 ni hii hapa. Ukishika meja yake, alafu unakuja unashika na sevens ya kwenye E flat, unapata C minor sevens. Lakini concept rahisi elewa tu ni hiyo. Ukishika major chords hii hapa, ukirudisha nyuma yake, ukiflat inakuwa minor. Ukitaka kutengeneza minor sevens, it means kwamba noti ya 7 unarudisha nyuma yake hapa, unakuwa umetengeneza minor sevens. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili pia unaweza ukafanya kwenye key mbalimbali. Unaweza ukafanya pia kwenye key D. Kwa mfano kwenye key D, hii ni D original. Hii ndio na hii D major, hii ndio inanipa tonality ya key. Nikifanya hivi ninanipa D minor. Nikitaka kutengeneza D minor sevens, hii ni seventh note, then this is flat 7 or this is minor sevens, then nafanya hivi mpaka hapa nakuwa na uwezo wa kutengeneza, nimeshatengeneza minor sevens piano chords. Umeona?
Pia hivyo unaweza kufanya kwenye key mbalimbali, ni wewe tu. Kwa mfano kwenye key ya E flat, nikishika hapa this is major. Nikiitoa hapa nikifanya hivi inakuwa minor. Nikitaka kutengeneza minor 7 kwenye key ya E flat, it means kwamba hii note yangu ya saba kwenye E flat, note ya saba. Nikishuka nyuma yangu hapa inakuwa ni note ya saba minor 7. Kwa hiyo naishika tu hiyo. Napata E flat minor 7. Hicho ni kitu cha kwanza. So kitu cha pili, tunatengeneza minor 9. Ushasikia minor 9, minor 9. Ni vile vile tu. Kwenye kinanda hii tunahesabu kwamba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, tunaanza tena moja vile vile. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo nikishika vile vile tu, nikishika minor 7 afu nikiadi 9, hii ni kama 9 au 2. Nikiadi 9, it means kwamba ndo natoka 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo naishika minor 7 alafu then naishika na hii 9 na hii noti ya 9. Kwa hiyo mpaka hapo umeona namna ya kutengeneza minor 9. Yani this is very simple. Yani very simple. Unashika tu hii then this hii note ya 9. Umeona? Kwa hiyo very simple tu hivyo. Hivyo hivyo kwenye key mbalimbali. Kwa mfano pia hata kwenye key ya F. Key ya F, nikiwa F hii inanipa sifa kuwa minor, hii inanipa sifa kuwa minor. Natengeneza minor 7. Hii ni noti ya saba kwenye key ya F. Nikishuka nyuma yangu hapa inanipa minor 7, nafanya hivi. Nikitaka kutengeneza minor 9, it means kwamba naongeza noti mbili mbeleni. Kisha hapa 7 8 9 hivi. Kwa hiyo mpaka hapa imeshanipa minor 9 piano chords. Tumalizie kitu cha mwisho, kitu kimoja kifupi tena ni kutengeneza minor 11. Yaani ni vile vile tu. Ukishika tena vile vile tu minor 7, unaisha minor 9 hapa, 9, ongeza 10, 11 na hii hapa ni 11. Kwa hiyo ni hivyo tu, yani very simple. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa umeshatengeneza minor. Umeona? Unapata kitu cha namna hii. Unapata kitu cha namna hii. Umeona? Sasa nataka nikuelekeze namna rahisi. Sasa hivi vitu kama hivi unaona ukishika hapa. Kwa mfano ukishika hii. Huku ndani ya hii chords kuna vitu viwili, kuna vitu viwili. Kwanza tunapata hichi kitu hapa ambaye ni E flat, alafu kitu kingine tunapata hii hapa ambaye ni B flat. Kwa mantiki hii, yani unaweza ukawa yani kuna voicing tu unaweza ukazifanya kwa kutumia hii na hii hapa. Hiyo tutaendelea kuona, tutaenda kuona mbele namna ya kutengeneza voice za minor 9, minor 7, minor 11. Kwa hiyo the simple way ya kutengeneza minor 11 piano chords ni kwa mfano, si nimekwambia ukiwa hapa, hii hapa ndo minor 11. Sasa namna ya kutengeneza nimeishi kwamba in the fifth note, kwenye ile noti ya tano kwenye key yako 1 2 3 4 5, kwenye hii noti tengeneza minor 7 kwenye key ya G. Tengeneza minor 7 kwenye key ya G. Afu then tengeneza minor 7 kwenye key ya G. Kwa mfano, hii ni key ya G, this is G minor. This is G minor 7, this is 7, this is minor. Umeona? Alafu huku nakuwa nashika moja yangu hivi. Nikifanya na hivi. Mpaka hapa nakuwa nimeshatengeneza C minor 11. Kwenye noti ya tano natengenezea minor 7, alafu huku nakuwa nashika nafanya tu. Mpaka hapa nimeshatengeneza minor 11 piano chords. Hivyo hivyo ukiwa hata kwenye key ya hiyo hiyo G yenyewe hii. Ukiwa kwenye hii G, G namba 5 yangu ni hii hapa D. Hii kwenye hii D tengeneza minor 7 piano chords, ambaye minor 7 piano chord ni hii hapa nishakuonyesha. Ukitengeneza hii minor 7 unashika tu namba huku kwenye unashika huku mkono wa kulia wa kushoto. Unashika hii hapa ambaye ni moja na flat 3. Umeona? Very simple. This is G minor 11. Very simple tu.
Kwenye key yoyote, kwa hiyo unaweza ukafanya tu hivyo kwenye key ya C sharp, E flat. Elewa concept, apply. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nitamani to share, namna ya kutengeneza minor 7s, minor 11s, minor 9. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe this channel. Mimi ni Benjamin Tarimo. Tutaendelea kujifunza vitu vingi sana. Pitia video zingine huko nyuma, nimefundisha namna ya kutengeneza major triad, kuna nyimbo nime break down baadhi. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza vitu vingi. Amina, ubarikiwe sana.